Je, Jacqueline Wolper amemtolea povu Irene Uwoya na Wema Sepetu? Yaani Jacqueline amewasema hao watu? Haya ndo maswali ambayo watu wengi sana wanajiuliza mara tu baada ya kuiona ile video ambayo inasambaa sana mitandaoni right now, ikimwonyesha huyo Jacqueline Wolper mama yake na P akizungumza, huku watafsiri wa mambo wakiyadadavua hayo maneno ama the way alivyokuwa anaongea kwamba ni direct kabisa, hayo ni madongo ya kumwendea Wolper kwa namna ambavyo yeye of course Irene Uwoya kwa namna ambavyo yeye anazitumia pesa zake na issue nyingine kama hizo, lakini hata Wema Sepetu humo ndani amehusishwa. Of course ilikuwa kama anaongea na mtu hivi nyumbani kwake, rekodi video then akaitupia kwenye akaunti yake ya Snapchat, watu wakaichukua wakaiweka kikangoni ama kwenye kikao ili kujua kwamba huyu mwanadada alikuwa anamaanisha kitu gani. And always huwa anasema kwamba mtu hauwezi ukakiposti kitu ama hauwezi ukafanya kitu bila kuwa na sababu. Hata kama umeposti tu maandishi, maybe umeyakuta huko alafu ukayaposti, basi jua kwamba kuna kitu ambacho kimekuvutia wewe kuyachukua hayo na kuyaposti. Na the way tu umeposti vile ama the time umeposti ni design fulani hivi kama wewe ndo umeyawakilisha pale. Hataambiwa Jacqueline Wolper amekopi kule ama Irene Uwoya amekopi kule amelileta hapa, hapana. Atasema kwamba Jacqueline Wolper amelisema hili ama Uwoya amelisema hili, hata kama ni memes ambayo ama ni koti ya mtu fulani. Kwa hiyo mambo yanaenda hivyo, na nimetoka kusogezea story pia, ama of course siku za hivi karibuni, sikumbuki kwenye story gani nilikwambia kwa namna ambavyo asilimia kubwa ya matajiri wengi sana wamekuwa tofauti tofauti katika lifestyle zao. Kuna yule tajiri kwamba ni ili aonekane ama ajionyeshe kuwa tajiri basi aishi maisha ya kitajiri, kwamba avae vitu vya gharama, atembelee magari ya gharama, yani akitoka tu getini basi kila mmoja amjue kwamba yule bosi fulani ama huyu jamaa ni tajiri fulani. Lakini kuna wengine ni matajiri kweli, pesa yao ni ndefu sana, hawezi hata ukaisoma, lakini ni watu wa kawaida sana, hata wakitoka kiasi kwamba hata ukikutana naye kwa barabarani gari anayotembea nayo ni ya kawaida sana. Mimi nakwambia unajua mama ni tajiri sana lakini anajiweka kawaida. And of course watu kama hao ndo huwa wanapendwagwa. Yani sio kwamba tajiri basi ujionyeshe ufanye nini. Of course ndivyo watu walivyotofautiana. Sasa unapokuja kwa upande wa Jacqueline Wolper, tunamfahamu Mchaga huyu namna lifestyle yake ilivyo. Alafu ukija kwa mtu mwingine ambaye anaitwa Irene Uwoya, tunamfahamu pia maisha yake yalivyo, especially kwenye mwaka jana hivi, of course nani amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye kila mmoja anakuwa na mashaka naye, huku akijiuliza kwamba hizi pesa ambazo anazifuja ama anazitumia kula nazo bata huyu Irene Uwoya anazitolea wapi? Je, kuna sponsor ama ndio kuna vitu ambavyo alikuwa anaviinvest kwa muda mrefu sana tulikuwa tujui nao ndio vimeanza kumlipa, ama ni kitu gani anachokifanya mpaka kufanya hivi? Sasa I mean Wolper katika hiyo video ambayo alikuwa anazungumza ni kama alikuwa anazungumza na mtu fulani hivi katika wanilia, katika harakati za kuongea kwao. Then Wolper akasema kwamba, I mean yes, Wolper akasema kwamba nasikia siku hizi fashion au mtu akiwa na hela na ili uonekane una hela basi vile, yani kwamba uende klabu ukapopo unywe pombe, yani muda wote we unywe pombe tu. Uko makenes, yale mapombe makali, mawaini makali, yani hiyo ndio fashion. Kwa hiyo hapa alivyosema hivi kwamba fashion siku hizi basi ukiwa na hela ili ujulikane wewe una hela basi uonekane huko maklabu. Unafahamu kule maklabu unakutana na watu kadha wa kadha na sio wa kitoto. Mavinywaji wanayoyaagiza hapo wakitoka hapo ni wamechoka kisawasawa, lakini pia wamefuja mapesa mengi sana. Kila weekend wao ni bata. Kwa anamaanisha kwamba mtu ili ujulikane, nasikia, yani anasema kwamba nasikia siku hizi ili mtu ujulikane kwamba ni tajiri ama uonekane ili watu wakujue, basi fashion ni hiyo, fashion ni kwenda huko maklabu, yani hiyo ndo fashion ya matajiri. Sasa tukasema wewe mbona kama ili dongo la Irene Uwoya, mbona Irene Uwoya nowadays ndo hivyo, mara yuko hoteli hii, mara yuko huku, mara anafanya kipi, mara sijui saluni expensive, mara sijui, yani vitu vingi sana. Akihudhuria sasa sherehe ya mtu, utajua kama Irene Uwoya amekanyaga mahali hapo, hayo mapesa atakayoyatunza. Kwanza picha lenyewe tu lilianza kwenye ile sherehe ya kipaimara ni komnio ya mtoto wake Krish, namna ambavyo watu pale ndo walijiuliza maswali kwamba Irene Uwoya, hivi mwenzetu siri ya mafanikio yako ni nini? Na mpaka leo hii Irene hajawahi kutuambia.
Hajawahi kutuambia. Na mpaka kuna kipindi pia ikatokea ni kipindi kile kile kwamba yani Wema Sepetu hakuweza kuhudhuria kwenye ile, na badala yake alikuwa anafanya matangazo yake ya nini yale mara ya waganga nini, watu wakaanza kumsema oh, wenzio sasa hivi wana pesa huko, ona wanafuja pesa kina Aristote. Walimsema kweli yani kwamba Wema Sepetu amefulia nini nini. Kwa hiyo hapa alichokifanya yeye huyu Wolper ni kwamba amewa combine hao watu wote wawili katika story yake moja. Kwa maana kwamba fashion siku hizi nasikia kwa mtu mwenye hela ni kufanya yani yani bata sana. Yani kwamba kilifanya jambo basi liwe kubwa hivyo. Akifanya nini 1 2 3 basi onekane kabisa kwamba yeye kafanya tajiri fulani. Lakini akaulizwa, je, wale wanaoenda site? Akasema wanaoenda site hawaonekani. Yani wanaoenda site hawaonekani, no money. Sasa hapa wanaoenda site ni wakina nani? Ukizingatia siku za hivi karibuni Wema Sepetu alienda site kule akatuonyesha mjengo wake ule na mambo mengine kama tu, akasema la si haba, kumbe hata ukimya wake kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya. Mdada watu ameinvest, sasa hivi anaporomosha mjumba, hatujui kama atakuwa anaishi yeye ama atapangisha kama ambavyo mastaa wengi sana wamekuwa wakifanya nowadays. Kwa hiyo hapa huenda labda amezungumza hivyo kwamba yule yule aliyokuwa akisemwa kwamba Wema Sepetu siku hizi umefuja, sijui nini, hauna hela, ona sasa nani huyu anakupiku, somebody Irene Uwoya anakupiku na nini, kipindi kile anatangaza matangazo yake ya uganga, sasa hivi hayaweki tena. Kwa watu walimuona kama design fulani hivi amefulia. Kwa hapa Wolper anatuambia kwamba wale ambao wanafanya mambo makubwa ya maendeleo, kwa mfano hivyo kwenye mijumba, kwenye misaiti, maduka nini, hawaonekani, wanaonekana kama hawana hela. Ila wale ambao wanashinda maklabu, mara wapo huku wapi Zanzibar Hotel Verde, mara sijui wako wapi, sijui Sea Cliff, mara sijui wako wapi, yani wale ambao hawatulii. Na ni kweli ukijaribu kumfuatilia Uwoya hauwezi hata ukajua kwamba hivi huyu kaamkia wapi leo na kaenda wapi kulala tena leo. Yani yuko hivyo, location zake nyingi ni za hotel, location zake nyingi ni za beach, yani hivyo. Sasa ndo watu wanajiuliza kwamba hivi ni sawa mtu unaambiwa tumia pesa ikuzoee, na hata kama umeitafuta sasa ulikuwa unaitafuta ili ufanyie nini? Kwa mfano uifiche, japokuwa ni hulka ya mtu. Na unapomzungumzia yeye kwa upande wake, Jacqueline Wolper ni mtu wa kawaida sana. Yani lifestyle ya Wolper ni tofauti na lifestyle ya Uwoya na ni tofauti na lifestyle yake Wema Sepetu. Kila mmoja yuko kivyake katika lifestyle yake. Na Wolper unafahamu ni Mchaga ambaye ni mfanyakazi, anakuambia ametumwa kutafuta pesa. Jamani jamani. Kuna Wolper, kuna Elizabeth Michael. Watu hao wana pesa sawa, kwa upande mwingine unaweza ukasema hivyo, lakini si watu wa hivyo. Unaona kabisa kwamba wana focus kama ni kazi ni kazi. Of course si hao tu, wapo wengine pia, lakini unapomzungumzia Wolper, ni mtu ambaye unaona kabisa anachapa kazi, ni mtu ambaye hivyo. Na siku moja kumuona hivi akistarehe ama akitumia pesa zake vibaya vibaya. Na ndio maana hata 40 ya mtoto wake hakuweza hata kufanya party, badala yake alimpeleka mtoto kanisani. Miezi 6 imefika, wala mtoto wake hivyo. Yani ni mambo kadha wa kadha tu ambao wenyewe labda wamepanga, na sio mtu wa hivyo bata bata kihivyo na issue nyingine kama hizo. Lakini Uwoya sasa ndio maana watu wamesema hapa amesemwa yeye, kwa maana kwamba Irene Uwoya yeye anashinda mahotelini, yani vile ambavyo alikuwa anafanya Tunda awali ndio tabia ambayo sasa hivi anayo Irene Uwoya. Sasa watu walikuwa wanasema kwamba Tunda alikuwa na masponsa yule, watu wanamsponsor, anaona date nao sio watu wa mchezo mchezo. Lakini unapokuja kwa upande huku wa Irene Uwoya, kuna siku nakumbuka dada ya taifa Mange Kimambi alisema kwamba tayari amesha toa story kule Mange hapo eti ipo ya kwamba ametutajia sponsor ama mtu ambaye anamwezesha Irene Uwoya, kwa maana kwamba ni kama anadai kwamba pesa zile si zake, yani kwamba zile pesa ambazo anazifuja hivyo wala si kuna mtu ambaye anamuwezesha, yani kuna mtu ambaye anamuwezesha. Na unapomwangalia Irene Uwoya huyo hapo, wengine wanamwambia Wolper, wamemsema wengine Wolper kwenye upande wa comments, anamwambia wewe mbu tulia bana, mwache mtu aishi na maisha yake. Ndio raha ya kuzaa katika umri mdogo. Mwenzako sasa hivi anaenda stress za kulea lea, na ndio maana anakula bata, kwa sababu ni mtoto mmoja huyo. Kama kumsomesha sawa, anamsomesha, lakini ana vile hivyo, yani amejifungua, amini amezaa mtoto akiwa na mdogo. Sasa hivi mtoto wake ni mkubwa, anajielewa, yule pale kuona anaendelea na mambo yake mengine ya bata na kadhalika. Wengine wanamwambia embu wewe tulia, bana, mbona hata wewe ulikuwa unaposti kaunta yako ya home na chupa tofauti tofauti, au unafikiri tumesahau? Yani kwamba kipindi kile kabla hajawa Mama P, kabla hajawa mchumba wa mtu huyo, yani kwamba alikuwa na Naye pia alikuwa anaishi maisha hayo ya kistarehe starehe. Huyu anasema kila mtu ana maisha yake bwana, kama huna hela kaa utulie. Huyu anasema acha makasiriko, fanya maisha yako. Kwa hiyo unawapangia watu maisha. Kwa ndo hivyo, kila mmoja hapa amekuja amecomment, wengine wamemsema Wolper, huku wengine wakisema kweli kabisa. Yani fashion siku hizi mtu akiwa na hela basi aonekane huko kwenye viti virefu nini, lakini kwamba huyo aende kule sio akaonyeshe mjengo wake, sijui akafanye nini, aka invest wapi, sijui anaonekana eti hao hawaonekani, wanaonekana kama hawana pesa. Light kama angeshinda maklabu huko mabaa nini, ndio angejulikana kama wana hela. Unafikiri ni kwa nini Jacqueline Wolper ameyatoa haya maneno? Je, ni kweli alikuwa anamfesi Irene Uwoya pamoja na Wema Sepetu? Tadrop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.